Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Ali Nuno amethibitisha kukamatwa kwa washukiwa ujambazi wanaohangaisha wakazi wa kaunti za Mombasa na Kilifi.
In one of the suspects, the items we have recovered in his homestead about 3M, 3.8 million. Ile mtu ambaye hatujapata na kitu ndio about 1 point something, and that's the life in which they operate. They operate like kings and queens. They live in maisonnettes, a very high standard of living that an ordinary Kenyan cannot afford.
Akizungumza kutoka kituo cha polisi cha Mtwapa kilichoko eneo bunge la Kilifi Kusini, kaunti ya Kilifi, amesema magari 9 yanayoshukiwa kuibiwa na genge hilo yamepatikana. Aidha, ametaja kwamba mali ya thamani ya zaidi ya shilingi milioni 7 zinazoshukiwa kuwa za wizi zimepatikana kutoka kwa nyumba mbalimbali wanaoishi washukiwa hao.
In fact, it is a glad tidings and an early Madaraka Day gift. Some of them have criminal records dating to 2017, while others have still pending cases in Mombasa Law Court. These are young boys aged between 26 and 30 years. We recovered a total of, we have arrested 9 of these boys, and they are in our custody. We have also recovered 8 motor vehicles, which are at their station yards, and they are either used in the commission of the crime or are proceeds of the crime. These people normally operate within our financial institutions and banks. They place themselves strategically within the bank and financial institutions, targeting individuals who are drawing large sums of money. They operate in groups or teams of 3. As you leave the car, you are identified before you enter. What happened is that this is the gadget. This gadget is used to manipulate the system of the vehicle. So when you have withdrawn the money, you want to do a bit of shopping anywhere, they follow you. Before you lock the vehicle, when you move out, before you lock the vehicle, they press this, and your entire system is disengaged.
Kwa upande wake, naibu kamishna wa kaunti ya Kilifi Kamande Victor amewashukuru wakazi wa eneo hilo kwa mchango wao mkubwa ambao umefanikisha kukamatwa kwa wahalifu hao, akiwataka kupiga ripoti kwa polisi iwapo watapata taarifa kuhusu ujambazi.
During this operation, the culprits actually tried running away. And it's because of them that we managed to arrest these culprits. They gave chase to the criminals, and we subdued them. It's actually them who subdued the criminals. Na tunafurahia sana. Hiyo ndio uhusiano sisi tunaomba kwa wananchi ili tuweze kupigana na hii janga la wizi wa mabavu, wizi na katika mabenki, wizi katika nyumba zetu, ili kuona ya kwamba kila Mkenya anakaa na mali yake kwa njia ambayo inafaa. Kazi ya serikali ni kulinda maisha na mali ya mwananchi. Hii ni moja ya kazi ambayo tumetupatia kama maafisa wa serikali, kulinda nyinyi na tushirikiane ili tuweze kulindana.
Hata hivyo, Ali Nuno ametoa onyo kwa mtu yoyote anayejihusisha na uhalifu katika mkoa wa Pwani kujisalimisha kwa polisi, la sivyo mkono wa sheria utamwandama.
We therefore appeal to the general public, those who may have been victims of this crime, to come forward and record a statements and assist us in the identifications of these suspects. All these suspects are domiciled or reside within Mtwapa and its environment. I have no kind words for the criminal class, members of the criminal class. Whether they call them Banga boys, whether you call them yourself proud stars, as long as you have that criminal mind and you are operating within the coastal line, you have no option. You must accept salvation. We are coming for you wherever you are. And therefore, be on notice.
That we are coming for you.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Kilifi, mimi ni Joseph Lewa.